Season ya Spartacus ni moja ya season ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli barani Ulaya, lakini pia iliweza kufanya vizuri barani Afrika na ikaweza kujizolea tuzo kede kede. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwigizaji ambaye aliweza kucheza kama starring katika filamu hiyo. Nini hasa ambacho kiliweza kumkuta? Kwa sababu aliweza kucheza filamu hiyo ya Spartacus yenye maudhui ambayo sio mazuri kiuhalisia, lakini alikuwa na familia, ana mke na watoto wawili, anacheza filamu hiyo na mwisho wa siku alikufa taratibu huku akiweza kucheza filamu hiyo. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Mwigizaji huyu anafahamika kwa jina la Andrew Whitfield. Alizaliwa mnamo tarehe 17 Oktoba ya mwaka wa 1971. Alizaliwa pale katika nchi ya Wales na mpaka anafikisha umri wa miaka 18 alikuwa pale pale nchini kwa Wales, na baadaye akaamua kwenda nchini England kwa ajili ya kwenda kusoma chuo katika chuo cha Sheffield Hallam, ambapo hapo alikwenda kusomea uhandisi na baadaye akaweza kumaliza kozi yake ya uhandisi na kufikia mnamo mwaka wa 1999 mkali bwana Andrew aliweza kupata dili la uhandisi pale nchini Australia, hivyo akalazimika aende moja kwa moja nchini Australia. Alipofika pale nchini Australia akaanza kufanya kazi yake ya uhandisi na baadaye akaanza kujihusisha taratibu taratibu kwenye sanaa na akaanza kuonekana katika series mbalimbali ama season mbalimbali ambazo zilikuwa zikirushwa katika TV pale nchini Australia. Alionekana sana mpaka pale walipokuja kumpa uhusika mkuu katika filamu ya Gabriel ambayo alicheza vilivyo. Alicheza vizuri, kitu ambacho kilimfanya director wa filamu ya Spartacus aliyefahamika kwa jina la Steven D. Knight alikwenda kumtafuta mkali bwana Spartacus na kumwelezea kuna series wanataka kuicheza. Akamweleza mtiririko mzima wa filamu hiyo na mkali bwana Andrew akakubaliana kuweza kucheza filamu hiyo. Ikumbukwe ya kwamba kabla hajaweza kucheza filamu hiyo ya Spartacus alikuwa tayari ameshaweza kuoa, kwa sababu alioa mnamo mwaka wa 2001. Yeye pamoja na mke wake ambaye anafahamika kwa jina Vashti Whitfield waliweza kupata watoto wawili. Kwa hivyo mpaka anacheza filamu ya Spartacus tayari alikuwa na mke na watoto wawili. Filamu hiyo ya Spartacus iliwalazimu watoke pale nchini Australia waende wakaichezee nchini New Zealand. Kwa hivyo alisafiri yeye, madirector, lakini pia waigizaji wenzake mbalimbali mpaka pale nchini New Zealand. Alipofika nchini New Zealand wakaweza kucheza Spartacus sehemu ya kwanza vipande vyote, kisha wakaweza kusimamisha kidogo na baadaye wakaamua kucheza Spartacus Vengeance ambapo ni kama sehemu ya pili. Hapo ndipo alipoweza kupata shida ya saratani katika mwili wake, kitu ambacho kilianza kumsumbua kule kule New Zealand. Katika location mbalimbali akienda, alikuwa akiumwa sana na ugonjwa huo uliweza kumsumbua mpaka pale madirector walipoamua ya kwamba mkali bwana Andrew asiendelee kucheza filamu hiyo, ampishe mkali bwana Liam ambaye alikuwa ni mwigizaji kutoka pale nchini Australia. Na yeye kulingana na hali yake kuwa mbaya zaidi, saratani iliendelea kumtafuna katika mwili wake. Moja kwa moja madirekta wakaamua kumsafirisha kutoka nchini New Zealand mpaka pale nchini Australia ambapo ndiyo makazi yake makuu akiwa yeye na familia yake. Alifikishwa hospitali moja kwa moja na kuanza kufanyiwa matibabu, lakini mpaka season 1 ya Spartacus inaachiwa tayari yeye alikuwa ameshaanza kuumwa na season ilianza kufanya vizuri kweli kweli katika TV mbalimbali pale nchini Australia, yeye akiwa kitandani, na mpaka inafika tarehe 11 Septemba ya mwaka 2011, mwaka mmoja tu baada ya series ya Spartacus yenye maudhui yasiyofaa kuweza kuachiliwa, yeye aliweza kupoteza maisha tarehe 11 Septemba mwaka 2011 akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 39. Watu wengi wanajaji ya kwamba kulingana na maudhui ambayo ameweza kuyacheza katika filamu ya Spartacus, na tayari alikuwa na familia, kwa maana kwamba ana mke na watoto wawili, lakini pia wazazi wake waliweza kutazama filamu hiyo. Kwa hivyo watu waliona ni kama laana, laana ambayo iliweza kumtafuna taratibu taratibu, na ndiyo maana hakuweza kumalizia kushuti Spartacus Vengeance ambayo aliweza kumwachia mwigizaji mwingine. Hakika huyu ndio mwigizaji ambaye alitrendi kweli kweli katika mabanda ya video nchini Tanzania, mkali bwana Andrew Whitfield. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia ni Niandikie mtazamo wako hapo chini ya comment. Je, wewe una mtazamo gani? Ni kweli laana imeweza kumtafuna kulingana na filamu ambayo amecheza? Kwa sababu mwaka mmoja tu baada ya kuweza kuachiwa filamu hiyo, yeye akapoteza maisha. Niandikie hapo katika sehemu ya comment.